Vijana basi. Sisi tunakusikiza, tumetoka
Mimi kwa roho yangu lolote niko tayari, kwa roho yangu.
Sasa nisikieni niwaambie kitu. Mnachoharibu mara nyingi, Mnachoharibu mara nyingi watu wengi.
Utakuja kwanza hapa. Wewe.
Mkikutana na mtu kama mimi mnaanza kuchukua hela.
Baba,
Tulieni, tulieni, tulieni. Mimi nawaambia ukweli. Unawaza akupe hela, akupe 10,000, akupe 5,000. Umenielewa? Lakini unaweza ukajiongezea thamani ukapata hela zaidi ya hizo ambazo wewe unatamani kwa wakati huo.
Kweli kweli.
Mimi najua njaa inamfanya mtu awaze sasa hivi. Njaa ndio ina kawaida hiyo. Yaani mtu ukishakuwa na njaa haiwezi ikakujengea thamani, kwa sababu muda wote wewe unachofikiria ni upate ile hela ukanywe pombe, ukavute sigara ule. Lakini ukikutana na mtu aliyekuzidi usimuonyeshe njaa. Umenisoma? Yaani usipomwonyesha njaa unajiongezea thamani mwenyewe, lakini pia kuna nafasi ambazo unaweza ukapata kutoka kwake, kwa sababu anajua wewe huna shida. Hakuna tajiri yoyote mshemuona nyinyi anapenda watu wenye njaa, kwa sababu anajua kabisa huyu nikimchukua nikienda kumpa mchongo ndo ataniletea matatizo ya mama yake, sijui mama sijui anaumwa nyumbani, mara sijui shangazi kameza wembe, sijui mara kuna mtu kafa niende msibani. Hakuna tajiri anapenda design hizo. Umenielewa? Kwa hiyo mnaweza mkaona mimi labda oh, kwa nini Godi marafiki zake labda nani huko wakubwa sijui nini, kwa sababu sina njaa. Na hata nikikutana na mtu yoyote mimi sina njaa. Si mmenisoma? Kwa hiyo vijana wengi tunafeli hapo kwenye njaa. Yaani njaa ndio inafanya tushindwe kupata nafasi.